Online. Leo tutakuwa live nikikuelekeza jinsi gani unaweza ukafuta video yako. Kwa mfano, unaweza ukakuta umeposti video kwa bahati mbaya au kwa kutokutarajia, au umeposti video YouTube ukakuta inashukiwa kwamba na mlalamikaji, aidha inashukiwa tu na YouTube kwamba imefanana na video ya mtu fulani. Kwa hiyo pale ndo utakuta wameandika copyright content yako copyright, utakuta claim kwamba unakuta kuna mtu alilalamika kwamba video yako imefanana aidha maudhui, aidha audio au sauti na video ya mtu. Kwa hiyo ukaamua kuifuta. Kama unataka kufuta utafanya mambo yafuatayo. Utaingia kwenye YouTube channel yako, utatafuta file. Kwa mfano mimi YouTube channel yangu hii hapa, nitabonyeza neno YouTube, nita click file apps ya YouTube. Baada ya kuclick itafunguka. Ikifunguka namna hii itaenda mkono wangu wa kulia. Mkono wangu wa kulia kuna picha kama ya mdada anaonekana kwa juu, ile ni personal, yani ni profile yangu. Nitakliki. Baada ya kukliki itakuja sehemu hapa, nitakuja kukliki sehemu ameandika your channel, your channel. Nikikliki sehemu ameandika your channel, nitasubiri load. Baada ya kufunguka nitaingia sehemu hapa ameandika library. Library, nitakliki sehemu ameandika library. Nikikliki sehemu ameandika library, nitakuja sehemu pia wameandika, nitafuatia na sehemu walioandika your video, your video. Sasa nikiklik your video itanipeleka moja kwa moja kwenye video. Sasa nitachagua ni video gani nafuta. Kwa mfano hapa mimi video ambayo nataka nifute ni video ambayo inasema Mungu tuepushe na corona, watu kuweni serious basi. Ina siku 5 toka imeuploadiwa, ina viewers 12. Nitakliki mkono wa kulia kwenye tule doti tutatu. Baada ya kukliki nitaona neno delete, nitabonyeza neno delete. Wataniuliza, je, unataka kudelete hii video? Nitabonyeza okay. Baada ya kubonyeza okay, hapo nitakuwa nimedelete video. Asante kwa kutazama channel hii, karibu na usisahau kusubscribe.